Sasa keti sasa kwenye kiti chako. Yes, asante. Bwana Yesu asifiwe. Sijasikia sauti nzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana amekuamsha salama na kuona hata mimi.
Amen. Amina.
Kwa mkono wa Bwana utatenda makuu.
Amen. Amen.
Kwa mkono wa Bwana utavuka mitego ya adui.
Amen. Amina.
Kwa mikono ya Bwana utatamiwa na Bwana.
Amen.
Kwa mikono ya Bwana utapita katikati yao.
Amen.
Kwa mkono wa Bwana utakimbiwa na watesi wako.
Amen.
Kwa mkono wa Bwana utakula na kushiba. Kwa mkono wa Bwana neema haitopungua kwenye malango yako. Kwa jina la Yesu, neema ya afya, neema ya fedha, neema ya uchumi haitopungua kwenye malango yako. Watakaye kukimbiza watakimbizwa na wao, watakaye kuwinda watawindwa na wao. Uwe katikati ya uamuzi na wewe uwe mwamuzi kwa jina la Yesu. Katikati ya wabarikiwa na wewe utajwe kwa jina la Yesu. Ubarikiwe afya njema, ubarikiwe fedha, ubarikiwe majumba, ubarikiwe magari. Neno la Bwana ni amina na kweli. Uwe katikati yao, uwe mwamuzi wao kwa jina la Yesu. Akulaye ataliwa, akubarikiwe atabarikiwa, akulanie atalaniwa, akubarikie atabarikiwa. Naongea kama kuhani wa Bwana. Ubarikiwe katika jina la Yesu. By power, by force, in Jesus name. Amen. Hallelujah. Kitabu kile cha Kutoka sura 18. Kitabu cha Kutoka sura 18.
Amen.
Nitasoma mstari mmoja tu, ule wa 13. Biblia inasema, asubuhi yake Musa akaketi ili awaapishe hukumu watu, na hao watu wakasimama kumzunguka Musa tangu asubuhi hata jioni. Sikiliza vizuri.
Amen.
Asubuhi yake Musa akaketi ili awaapishe hukumu watu, na hao watu wakasimama kumzunguka Musa tangu asubuhi hata jioni. Kitabu cha Kutoka sura 18 mstari wa 13. Sikilize vizuri. Hii ilikuwa safari ya wana wa Israeli.
Amen.
Wanatoka Misri wanaenda kwenye nchi ya ahadi walioahidiwa, kwenye nchi ya maziwa na nini na asali.
Na asali.
Njiani kulikuwa na vita, njiani kulikuwa na magomvi, njiani kulikuwa na masengenyo, njiani kulikuwa na malumbano, njiani kulikuwa na kupishana. Aliyokuwa mwamuzi wao alikuwa anaitwa Musa. Haleluya.
Amen.
Musa alikuwa toka asubuhi kukipambazuka tupaa, kazi yake yeye ni kukaa pale na kuanza kusuluhisha kesi na kuanza kuamua kesi. Sitaki kusema aliyoambiwa na mkwewe Yethro, ila nataka niusimamie huu mstari. Kama Musa alikuwa mtatuzi wa migogoro ya watu wengine, asubuhi ya leo wewe uwe mtatuzi wa matatizo ya watu wengine.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia ndiyo inaniambia asubuhi Musa alikuwa anaketi, na akiketi anaanza kutatua matatizo ya watu.
Amen.
Hey, waliodharau muda uliopita kwenye maisha yako, hao hao ndio wakujilie uwatatulie matatizo.
Amina.
My God, my God, my God, my God. Wale waliosema wewe haufai, hauwezi chochote, wewe uwe mtatuzi wa matatizo yao.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Musa akawa anakaa, alafu akikaa anakuja, nani analeta kesi? Mzee wa kanisa. Nani? Haruni. Nani? Miriamu. Nani? Joshua. Nani? Kalebu. Nani? Wakina Kora Kuwa wasumbufu. Hao watu wanaitwa wakina Kora, wakina Dathani. Hao walikuwa wasumbufu kwa sababu wakina Kora walikuwa hawapo tayari kutoka Misri, walikuwa na vyeo, wakina Dathani walikuwa na vyeo. Kwa hiyo wakati wanaambiwa wakati wa Mungu wa kututoa hapa utumwani umefika, wao walikuwa wanaangalia vyeo. Wakati wa Mungu umefika, tuondokeni, tumekaa miaka 400, tuondoke. Wao wanaangalia vyeo kwa sababu walikuwa hawateseki na wenzao, wao walikuwa ni askari wa kule Misri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini Musa aliwekwa kuwa mwamuzi wao.
Amina.
Na mimi nakuombea neema ya Mungu asubuhi ya leo, uwe mwamuzi wa migogoro ya watu, usiwe chanzo cha migogoro.
Amen. Amen.
Uwe mwamuzi wa matatizo ya watu. Sizungumzi matatizo ya chumvi hapa. Mtu anakuja anakwambia shoga yangu sina chumvi. Hayo sio matatizo wala sio upungufu, ni vitu vya kawaida vya uumbaji wa Mungu. Kuna kushiba na kuna kupungukiwa, kuna kuwa navyo na kuna. Mimi nazungumza matatizo ambaye mama amebeba begi anaondoka kwa mume wake, alafu anakutana na shemasi mmoja hapa, unamwambia unaenda wapi rafiki, mbona umebeba begi, unaenda kusalimia wapi? Alafu anaanza kusema moyoni, anakwambia ndugu yangu ndoa imenishinda. Unamwambia njoo hapa kwanza, kaa hapa kidogo, alafu mwanangu kalete Pepsi baridi au kalete maji baridi. Unaanza kumwambia shida nini, anaanza kusema, anakwambia usiogope. Unamwambia usiogope, hata katika hili Bwana atakusaidia, mimi nitakuombea, mambo yatakuwa shwari. Hayo ndiyo migogoro, ndiyo ninayosema uwe mtatuzi wa migogoro ya watu. Haleluya, haleluya, my God, my Lord, haleluya. Usiwe chanzo cha mafarakano, uwe chanzo cha baraka.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Wengine watakwambia pokea majumba, pokea magari, pokea na nini, lakini mimi nikiwa kama baba wa boma nitakwambia mwanangu, maisha huwa yanaishi hivi.
Amen.
Haleluya. Sema amina katika jina la Yesu. Sema amina kwa afya. Musa akaketi asubuhi, ana kiti cha hukumu, amekaa pale. Huyu anakuja nani? Dathani. Dathani, una malalamiko gani? Oh, mimi hii safari siwezi kwenda, hii safari naona tunazunguka miaka yote tunazunguka, angalia sasa tunazunguka. Musa anamtuliza Dathani kwa roho ya upole, unamwambia Dathani, haya tunayofanya yaliandikwa toka enzi za baba zetu kwamba yapo majira tutatoka utumwani, usiogope, kuna nchi ya maziwa na nini na asali. Hata wakati sijaja Dathani, mimi niliongea na Bwana kwamba Bwana usipokwenda pamoja nasi usitutoe. Kwa hiyo Dathani, usiogope, Bwana yupo pamoja nasi, utakunywa maji hata unapoona tupo jangwani, utakunywa maji. Dathani anakwambia nina matikiti yako wapi sasa? Matango yako wapi sasa? Vitunguu swaumu viko wapi sasa? Musa anakwambia usiogope, tukifika kwenye nchi waliotuahidia baba zetu tutakula, tutakunywa, tutasaza, usiogope.
Amen.
Anatatua ishu kwa upole. Hebu sema kwa upole.
Kwa upole.
Sema tena kwa upole.
Kwa upole.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Sio anakuja mama amebeba mabegi anaondoka, amegombana na mume wake, alafu namwambia shoga yangu kazidi huyo mwanaume wako, kazidi, ondokaga tu. Wewe sio mlokole. Mlokole ni mpatanishi. Sawa sana neno la Bwana Wagalatia sura ya 6 inasema, ndugu zangu mlio wa roho, mtu akigafilika mrejezeni upya kwa roho ya upole.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Wangapi wananielewa?
Amen.
Unaweza kumchapia Jehova Shama makofi kwa jina la Yesu. Haleluya. Asubuhi ya leo uwe mtatuzi wa matatizo ya watu.
Amen.
Mnanielewa wanangu?
Amen.
Mnanielewa?
Amen.
Uwe mtu mwenye kuweka faraja kwa watu.
Uwe mtu mwenye kuweka upatanisho kwa watu. Uwe mtu mwenye chanzo cha baraka kwa watu. Mnanielewa vizuri? Mnanielewa vizuri? Mnanielewa vizuri? Ibada yetu ina muda mchache sana. Ibada yetu ina muda mchache. Naona kama Roho wa Mungu anataka kuniongezea maandiko hivi, lakini itoshe tu kusema uwe chanzo cha nini? Cha baraka. Kwenye position yoyote, kwenye nafasi yoyote uliopo, mkitoka hapa naenda kwenye majukumu yawe ya familia, yawe ya biashara, whatever, kivyo vyote, uwe mtatuzi wa changamoto za watu. Haleluya. Haleluya. Mwambie jirani yako uwe mtatuzi wa changamoto za watu. Na wewe unayenitazama hata ukiwa kitandani, uwe mtatuzi wa changamoto za watu. Sema amina katika jina la Yesu. Uwe mtatuzi. Dunia imekosa wapatanishi. Mnanielewa vizuri? Kanisa limekosa wapatanishi. Mnanielewa vizuri? Sasa katikati ya watu ambao wapate neema kama ya Musa, uwe wewe katika jina la Yesu. Uwe wewe, uwe wewe, uwe wewe, uwe wewe. Mtu anakuja na maumivu, analia, usichochee ghadhabu kwenye moyo wake, ila tuliza ghadhabu kwenye moyo wake.
Amen.
Somebody say amina, hallelujah.
Amen.
Sema amina katika jina la Yesu. Usiwe mchochezi wa matatizo. Mengine yanapokuja yaangalie kwa jicho la rohoni. Na nielewa vizuri?
Amen.
Kwa jicho la nini? Kwamba katika hili Bwana anahitajika.
Amen.
Mwaka jana nilipewa kesi moja hivi. Mtu mmoja alikuja. Baada ya kuja, yani ile kuniona tu nilikuwa simjui, sijawahi kumuona. Ila alipata namba yangu kwenye mtandao. Yani alipofika nampokea akaanguka kwenye kanisa letu hili la huko. Nikamwambia, ndugu vipi? Akaanza kulia. Kalia, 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 kalia. Mimi nikamwangalia. Theology inatusaidia kwamba ukikutana na mtu ambaye amedondokea mikononi mwako, ana huzuni, mwache kwanza afanyeje? Alie. Yule baba alilia sana, alilia mno, alilia mno. Amemaliza kulia, nikamuita shemasi, anaitwa Glory. Shemasi Glory mnamfahamu, anakujaga na hapa. Alikuwa na duka jirani na kanisa. Nikamwambia shemasi njoo, akaja. Nikamwambia kalete maji ya baridi mazuri na soda ya baridi. Nikamwekea pale. Nazungumza utatuzi wa migogoro ya watu wengine. Usiwe chanzo cha migogoro. Yule ndugu akanywa maji halafu akahema. Nikamwambia hapa sasa kidogo hasira imepungua. Nikamwambia ndugu yangu tuombe. Nikaomba, na yakumbuka yale maneno mpaka leo, yalikuwa mafupi wanangu. Nikamwambia Baba, kwa sababu hajapatwa na mabaya ya kujizuru mpaka akafika hapa, hatojizuru tena, kwa sababu amefika kwenye kitovu cha faraja. Nikamwambia unaweza kunihadisia? Akaanza kulia. Yaani akianza kuhadisia lile jambo anaanza kulia. Nikamwambia okay, hebu jikaze, wewe ni mwanaume, kaa kwenye nafasi ya wanaume.
Niambie. Akaniambia, mchungaji, nashindwa hata kueleza. Kwanza ni aibu, alafu ni fedhea, nashindwa kueleza pastor. Nikamwambia nieleze tu, kwa sababu nimetokea, nieleze. Akasema mimi nimeoa mwaka juzi, nimekaa na mke wangu kama miezi 3, nikapata transfer ya kuhamishwa kikazi kwenda Iringa. Nina mdogo wangu alikuwa anakaa pale nyumbani. Nikamwambia ehe. Naona kama unaanza kutangulia mbele hivi. Yaani kama unaanza sasa kujua nini kilitokea. Hicho hicho ndicho kilichotokea. Haleluya. Nikamwambia nieleze. Akasema wakati nipo Iringa kikazi, yeye ni mwalimu, huku mdogo wangu wa kiume, ndio namna hiyo tu. Naona kama mnacheka, yani kama mnaelewa. Anasema akawa na mahusiano na shemeji yake. Nikaenda kule, nikaandaa mazingira, nikamwambia mke wangu, sasa unaweza kuhamia huku. By the way, yeye hakuwa mwajiriwa. Mke wangu ananipiga chenga. Ananipiga chenga. Hebu sema anapigwa chenga.
Anapigwa chenga.
Nikamwambia ndio, niambie tu ndugu yangu, niambie. Akasema nikakaa kule miezi 6. Ikabidi sasa nirudi kwanza. Nikamwambia mke wangu, mbona natuma nauli zinaliwa mara 4. Mara ya kwanza anasema mama yangu alikuwa anauguliwa nyumbani, nimemtumia mama ile nauli ulionitumia. Mara ya pili shemeji alikuwa na changamoto hapa nyumbani, nikaona nimetuma kwa mama asije akaniona na mimi mbaya, nikampa shemeji atatue changamoto. Mdogo wangu kwa nini asiniambie mimi akwambie wewe? Sasa mume wangu, si unajua yeye hapa ndio naishi naye, halafu anaugua changamoto, anasumbuliwa, atangulie kumwambia nani? Nikasema sawa, asante kwa moyo mzuri wa kusaidia ndugu zangu. Nauli nyingine hiyo hapo. Tunacheka kama mazuri. Nayo ikaliwa. Mara ya 4 nikamwambia hapana, acha niende mimi. Anaenda anamkuta mke wake. Hebu sema akamkuta mke wake. Si unaelewa eh? Umeelewaje? Eh? Sema hivyo hivyo. Anamuuliza mke wangu, sikukuacha hivi? Anasema ulipoondoka tu nikaanza kujisikia hii hali. Maana yake uliacha. Kumcha Bwana ni chanzo cha nini?
Cha maarifa.
Kumcha Bwana katika roho na kweli ni chanzo cha maarifa.
Amen.
Mtu yoyote ambaye hamwabudu Bwana hana hofu ya Mungu.
Amina.
Anaweza kusepa na kijiji. Nikamuuliza, nani alianza mwenzie na wakatenda ubaya huu? Au ulijuaje ni mimba ya mdogo wako? Akasema, jambo la kwanza nilivyojua kwamba ni mimba ya mdogo wangu, sikurudi kwa taarifa. Sikurudi kwa taarifa. Nyumba yangu ina fence. Nilipofika nyumbani, kwanza nilipoingia Dar es Salaam, nikajizungusha sana mpaka saa 5 usiku nipo mahali. Hakuna rafiki anayejua, hakuna ndugu yangu anayejua kwamba natoka Iringa kuja Dar. Nikakaa saa 5 Nikaondoka nyumbani, nikaruka ukuta, nikaenda kwenye chumba changu, kuna dirisha kubwa zuri. Nikaona watu wanapiga story. Story wanazopiga sio za shemeji na nani na shemeji, zimevuka hiyo level. Moyo wangu uliingia huzuni na simanzi. Akasema, Pastor, nilijisikia kama sio mimi. Nikaruka ukuta tena kwenda nje, nikaenda loji, nikasema mtu yote asijue. Nikaenda kulala loji. Huko loji sikulala, nikawa na maumivu na muomba Mungu nisitende ubaya. Asubuhi saa 3 nikampigia mke wangu simu, nikaambia bwana, nimekuja na magari ya usiku, nipo njiani nakuja. Akasema karibu sana mume wangu, nikuandalie nini? Akaandaa, baba anakuja. Nyinyi watu nyinyi akaandaa tayari. Nikarudi nikanywa chai. Mdogo wangu aliponiona alipoteza nuru, alipoteza amani. Ila alidiriki kuniambia, kaka, mbona umerudi bila kuniambia? Nikamjibu jambo moja tu, hapa ni kwangu, sio kwako. Naweza kurudi muda wowote na wakati wote. Akasema haya bwana. Halafu akaondoka. Alivyoondoka mdogo wangu hakurudi siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Nampigia simu, uko wapi? Akasema mimi ni mtu mzima, siwezi kupangiwa. Dogo huyo anasema pasta, kazini nilikuwa nimetoroka nikaondoka. Sikumwaga mke wangu, nikachukua tu kabegi kangu, hakuwepo. Kurudi ananipigia, nikamwambia mimi nimeondoka. Kumbe sikuondoka, nikaenda loji usiku, nikaja kuruka ukuta saa 4 hivi, namkuta mdogo wangu chumbani kwangu anapiga stori, na kibaya zaidi taa za ndani zilikuwa zinawaka, za nje zimezima. Kwa hiyo naona, ndipo nikaona kwa macho. Nikamtumia mke wangu message, nikamwambia jiandae, kesho unakuja Iringa. Nimewahi huku ili kuweka mazingira. Wakati natuma message nipo pale mchungaji, namsikia mdogo wangu ananiambia, sasa wewe unapoenda huku mimba hii nani ataitunza? Kwa hiyo pasta, na maumivu mimi hapa, nina maumivu, sielewi hii jamii nitaiambia nini? Nikamwambia una wazazi? Ndio. Mama anasemaje? Anasema naogopa kumwambia mtu wa aina ehe. Sasa inakuwaje? Anasema sasa hivi mimba ina miezi 9, sielewi cha kufanya. Kumbe walianza ule mchezo, yani wakati tu wa uchumba, yani wanatambulisha huyu ni shemeji yako ndio nitamuoa. Zinaanza process za ndoa mpaka siku ya harusi. Ana wanaume wawili wa tumbo moja. Unataka niendelee? Simama kwa miguu yako.